Hatihati ikizidi kuripotiwa katika baadhi ya maeneo ya humu nchini haswa kaskazini mwa Kenya. Mikakati imo mbioni kuhakikisha kwamba jamii zinaishi kwa umoja na upendo. Katika shughuli ya Borana Night jijini Nairobi iliyosherehekewa na kuongozwa na baadhi ya viongozi kutoka kaskazini mashariki, wenyeji waliombwa kukuza amani haswa taifa linapoelekea uchaguzi mkuu.
We are united by faith, we are united by our destiny, and therefore as a community, the best legacy that I can do for the people that I live is to integrate and to live in peace the way we have worked with our colleagues in the region, na nyinyi pia mkiwa raia.
Baraza la wazee wa Kiborana likipigiwa mfano kutokana na hatua lililopiga katika juhudi za kukuza amani.
Wakati huo jamii yetu ilikuwa ikiishi kwa amani, mifugo yenu ilikuwa inakuja mpaka kule Sololo, na watu walidumisha amani muda huo wote.
Panapo watu kuna shida. Juzi kidogo kidogo tu shetani iliingia kati. Mimi nimewahi kuwa mwakilishi wa Wajir West. Kidogo kidogo, na hiyo tumesema ni sharti tutatue, kwa sababu hata familia kunakuwa na ugomvi, si ndio? Sisi ni binadamu, hata katika familia kunakuwa na ugomvi, lakini hatutakubali ugomvi kidogo ya ubinafsi iharibu uhusiano ya jamii yetu mbili ambayo ni ya kihistoria.
Baadhi ya viongozi waliohudhuria kama vile mbunge wa Eldas Adan Keynan na mwenyekiti wa baraza hilo Abdullahi Gojobe walikubaliana kwa pamoja kuongoza juhudi za amani kaskazini mashariki.
Tukitoka hapa, Mheshimiwa Kolosh, utusaidie ndugu yetu, first meeting kati ya Isiolo na Wajir ifanyike katika Adado, and we want to see the same dance. Unaona vile tumekaribishwa leo hapa, hata sisi tufanye namna hiyo. We want to see the same peace and tranquility in Marsabit. We want to see the same in all the ASAL counties.
Aidha, waliwaomba wanasiasa kukubali maridhiano kabla ya uchaguzi mkuu ili kuepuka migogoro. Sherehe hiyo ilitumika kuchangisha pesa kwa wazee wa Borana na iliwaleta pamoja magavana, wabunge na wengi wa wananchi wa kawaida. Caro Christopher, Undugu TV.